Jumla ya silaha aina ya AK47 2 zilikamatwa pamoja na risasi 115, lakini pia tulikamata silaha moja aina ya bastola aina ya Glock 17 na risasi. Aidha, katika operesheni hii zilikamatwa silaha zilizotengenezwa kwa kienyeji aina ya Gobore 8, lakini katika hizo 4 zilisalimishwa kufuatia operesheni kabambe ya watu kusalimisha silaha zao kwa hiari, na 4 zilikamatwa zikijihusisha na matukio ya ujangili. Swala la wizi wa pikipiki, tulibaini kwamba kuna pikipiki zinazotoka Burundi zinakuja Tanzania, zikiibiwa Burundi zinakuja kuuza Tanzania, na zikiibiwa Tanzania zinauzwa Burundi. Kwa hiyo tukalazimika kuwa na operesheni ya pamoja. Kwenye operesheni hiyo jumla ya pikipiki 65 zilikamatwa kwenye mkoa wetu, kwa maana ya pikipiki zilizokamatwa wilaya ya Karagwe, wilaya ya Misenyi. Karagwe kulikuwa na pikipiki 10, Misenyi 14, kule Ngara zilikamatwa pikipiki 11 na zilizobaki zilikamatwa kwenye wilaya nyingine zilizosalia. Lakini pia kwa sababu nimesema mwanzo kwamba ilikuwa ni operesheni iliyohusisha nchi mbili, kwa maana na mkoa tunaopakana nao wa nchini Burundi. Kule Burundi zilikamatwa pikipiki 92, na pikipiki zote hizi zilizokamatwa kule Burundi zina namba za usajili za Tanzania, kwa maana wale watu walioiba huku walienda kuziuza kama zilivyo, na wale watu wa kule wakaanza kuzitumia kama zilivyo. Lakini pia katika kipindi hiki tulikamata watuhumiwa 4 na kuokoa watoto 4 waliokuwa wameibiwa mkoa wa Kagera na kwenda kupelekwa kwenye maeneo tofauti. Hawa wote walikuwa ni watoto wachanga waliokuwa na wastani umri kati ya siku 3 mpaka mwezi mmoja. Watuhumiwa wengine tumewakamatia Geita na wengine tumewakamatia Shinyanga. Na kwa kesi za matukio ya wizi wa watoto, watuhumiwa walifikishwa mahakamani. Kati ya hao 4, watatu wameshafungwa, wamehukumiwa kifungo na hivi sasa tunavyoongea wako gerezani. Kama mnavyofahamu, ili uweze kukomesha uhalifu lazima mambo mawili yafanyike. Lazima utoe elimu, lakini lazima wale wanaofanya wakikamatwa watiwe hatiani. Tumeendelea kusimamia hili na kuhakikisha kwamba wale wanaotenda makosa, upelelezi wa kina unafanyika ili kuhakikisha kwamba wanafikishwa mahakamani. Kwa kipindi hiki tuna jumla ya washtakiwa 2 wamehukumiwa kifo baada ya kutiwa hatiani na Mahakama Kuu, lakini pia tuna watuhumiwa 5 wametiwa hatiani na kufungwa miaka 30 kuhusiana na makosa yanayohusisha unyanyasaji wa kijinsia kwa maana ya ulawiti na ubakaji na kutia mimba wanafunzi. Watu 5 tunavyozungumza hivi sasa wanatumikia kifungo cha miaka 30 jela, na kesi kadhaa bado ziko mahakamani, na jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba wale wote walioshiriki kwa namna moja kufanya uhalifu huu lazima watiwe hatiani. Tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha kwamba washtakiwa wanatia hatiani. Naomba niwaase wanaume wenzangu wale wanaopenda mabinti wa shule. Ukijikuta una tamaa ya kuangukia kwa mwanafunzi unayemuona kabisa huyu ni mtoto wa shule, cha kwanza jihesabu una miaka mingapi, alafu kwenye hiyo miaka yako ongeza mingine 30, then ujumlishe. Jibu utakalopata ndio muda utakaokuwa nao wakati unamaliza kifungo. Sasa ukiliona hilo, ni vema ukaanze kuchukua tahadhari ili sije ukakutana nalo. Lakini la pili, wale ambao wanatamani sketi za mabinti zetu, kama unatamani sketi ya shule ukiona inakuchanganya, mshonee mkeo.
Sababu mkeo atakapovaa sketi ile ile, tamaa ya kwenda nje basi itaisha. Kama unamtamani sare za wanafunzi wetu, shone mkeo. Lakini pia kabla hujafanya, jihesabu na miaka mingapi, ongeza mingine 30. Pia tunaendelea kuhakikisha kwamba operesheni hii sio ya kuisha leo. Tumeimarisha kwa kiwango kikubwa sana operesheni za barabara zetu kuu. Nyote mnafahamu kwamba mkoa wetu una mapori mengi sana. Kuanzia unapoingia kule Nyantakara kuja mjini Bukoba, unapokwenda kule Kakonko na unapotoka Karagwe kuja kwenda kule Benako, haya maeneo yote ni ya mapori makubwa. Lakini pia hata unapotoka hapa mjini Bukoba kwenda Misenyi, bado tuna maeneo ambayo yana milima na yana mapori. Kwa hiyo kikubwa tulichokifanya ni kudeploy magari ya kutosha na askari wa kutosha kwenye barabara hizi ili kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama. Watu wanaokuja Kagera wasiogope kutembea na mabasi usiku, kwa sababu Kagera ya sasa ni Kagera salama. Ni pia kipindi cha mvua uwezo wa kuona mbali unapungua. Kipindi hiki tuna mvua nyingi, tuna ukungu. Madereva wakiendesha barabarani waendeshe kwa kuchukua tahadhari. Niwaonye pia wale wanaosafiri usiku, madereva wanaoendesha mabasi usiku wafuate sheria za usalama barabarani. Usiku uwezo wa kuona mbali unapungua, lakini usiku huko uwezekano wa kukuta kuna lori limepaki barabarani. Huyu aliyeegesha lori lililoharibika barabarani amesahau kuweka alama ya utambulisho kwamba kuna lori lililoharibika barabarani. Kama hujachukua tahadhari, kuna uwezekano wa kuliingia lile lori lililopaki ukalipiga kwa nyuma na hatimaye ukaleta madhara makubwa sana. Lakini madereva pia waache kucheza na magari, waache kucheza. Hii miundombinu ya magari hii aliyeitengeneza anajua ni wakati gani kitu fulani kifanye nini. Juzi tumepoteza wenzetu 6 pale Kyetema kwa uzembe tu wa dereva, kisa ameamua kucheza na mfumo wa gari, kaiweka gari free akiwa kwenye mteremko, akaenda mwendo mkubwa kuja kurudisha kwenye mfumo wa gia, gari kakataa, gia ikagoma. Matokeo yake kuna kona mbele, akaishia kugonga watu. Waache kucheza na maisha ya Watanzania. Akishakuwa kwenye gari anaendesha, ajue aliyowabeba ni Watanzania. Madhara yake yeye ni makubwa kuliko madhara ya dereva, madhara ya jambazi anayetumia silaha. Lakini na Watanzania ni waombe, ukiwa kwenye gari ukiona dereva anaendesha mwendo ambao sio wenyewe, usikae kimya, toa taarifa ili tuchukue hatua mapema kabla huyo dereva hajaleta madhara. Kitendo cha kunyamaza mpaka litokee, madhara yake ni makubwa, kwa sababu likishatokea kuna mwenzetu kapoteza maisha, hatuwezi kurudisha uhai wa huyo.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.